Unastahili Mwokozi ulimwengu. Asante kwa sababu ya neema tuliyoipata. Asante kwa sababu ya wokovu mkuu huu. Asante kwa sababu ya upendeleo wa pekee. Tumepata majira mazuri katika wiki hii kuja katika sehemu ya ufufuo wako wa uzima ulio katika Kristo Yesu, nasi tukapate kula katika Kristo kile chakula kilichoshuka kutoka mbinguni kinachoupa uzima ulimwengu. Asante, asante, asante Masia. Asante kwa yule baba, asante kwa yule mama, kwa yule ndugu na yule binti, kwa upendeleo kabisa. Naomba kipawa chako cha hekima na ufahamu na maarifa kikapate kukaa juu yake, kiyafunue mafunuo haya na siri zilizoko ndani ya neno lako, wakapate kuweza kuyaishi maisha ya ushindi, maisha ya utele, maisha yaliyojaa nguvu, maisha yaliyojaa upendeleo, na kipawa chako cha neema kikafurike kwa wingi juu yao katika jina la Yesu Kristo. Pasiwepo na laana kwao tena, pasiwepo na magonjwa kwao tena, pasiwepo na umaskini kwao tena, pasiwepo na kuonelewa tena katika jina la Yesu. Rabo seta karabasanta riabazanda rabagaya, katika jina la Yesu Kristo aliyekufa na kufufuka. Mkutano tuseme amen. Tumshangilie Yesu kwa makofi. Asante praise team, Mungu awabariki sana. Na leo mmependeza mpaka nimefurahi. Nilitamani Joshua angepiga picha lakini sijui naye amekaa wapi. Umepiga eh? Asante. Hallelujah. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Nilipenda picha walivyovaa kwa sababu dada Nisile kuna kitu umeonekana hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana kiongozi wa praise team. Asante Makongoros. Joshua Mlelwa yuko wapi leo? Waimbaji wa kwaya gani zingine nimezisikia zilikuwepo. Mungu awabariki. Kwa kweli mnanitia moyo, asanteni sana. Nipungieni basi wanakwaya wengine wote mkono. Hallelujah. Amen, amen, and amen. Praise team, hallelujah. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Walio wageni kwangu, naitwa Abshalom, manake baba wa amani au baba wa mafanikio. Ab manake aba, Shalom manake mafanikio, afya na uzima wa milele. Sema amen, amen. Kwa hiyo najivunia kuwa na jina zuri kama hilo. Kuna wengine wanaitwa Masumbuko. Kwani si kweli? Haleluya. Geukie mwenzako mwambie ukikaa na Abshalom utafanikiwa tu. Na ni kweli lazima ufanikiwe. Haleluya. Amen. Alafu kana mimi uweze kukasirika. Maisha yako yote utakuwa ni mtu wa furaha tu. Kwa sababu sijatembea na sheria ya mauti. Natembea na sheria ya roho uzima. Lazima uenjoy. Lazima unenepe kama mimi kidogo. Jana tumeanza mkutano, tumeweka msingi. Mvua kama hii kwangu nasemaga ni wingu la utukufu wa Mungu. Kwa hiyo isikutishe sana kama unaweza kujibana kwenye hema kidogo. Haleluya. Haleluya. Na kama kuna wachungaji ambao wako kule watakamata viti, basi wanaweza kaja hapa wakanipa company. Baba mchungaji mstaafu, naomba mtumishi wa Bwana tafadhali, kwa heshima na kupenda, naomba sogea hapa. Amen. Asante. Funikie hii. Bwana Yesu asifiwe. Una amani, niendelee. Jana tuliweka msingi wa jinsi Mungu alivyokuwa na mawazo mazuri. Mawazo yale aliyoyaweka katika mpango ukatimia, akampata mwanaume na mwanamke. Sema amen. Na aliwabarikia. Haleluya. Mwisho wa yote akawaambia katawaleni. Na mimi natamani lile neno tawala. Hebu sema lazima nitawale. Sema ni sehemu ya maisha yangu. Sema tena ni maisha ya hapa duniani, lazima nitawale. Haleluya. Na Yesu alipokuja akasema ufalme wa Mungu umekaribia. Na ndani ya huo ufalme tukafanywa kuwa makuhani na wafalme katika huo ufalme wa Mungu. Sema amen.
Na hapa saa hii nataka nionyeshe eneo ambalo pamoja na kwamba yule mtu mwili, mtu udongo, yule aliyetengenezwa baada ya kutengenezwa yule wa rohoni. Amen. Yule mtu udongo alikula tunda. Amen. Kwenye lile tunda alilokula, kwa ufupi tu, shetani alikuwa tayari amekwisha angushwa katika eneo lake la utukufu. Kwa hiyo akafanywa kuwa dhaifu sana kuliko mbu, kuliko mdudu yoyote mdogo. Shetani akafanywa hana kitu katika asili aliyokuwa nayo kama Lusiferi alipokuwa katika eneo lake kabla ya anguko. Lakini baada ya anguko lake, alipotupwa chini, akanyimwa mamlaka yoyote kabisa. Hakuwa na mamlaka yoyote kabisa. Naomba wale wamama watu wazima tafadhali wapewe kiti wasipate shida. Kama kuna mtu mzima tuwape, wahudumu tafadhali muangalie watu wazima. Haleluya. Natamani mtu mzima asikie raha akisikiliza neno. Nisikilize huu ufunuo, utaweza kuwa hujawahi kusikia. Shetani alipotupwa kutoka mbinguni, alikuja akaja duniani. Mwanadamu akapata nguvu kuliko shetani. Na nguvu za shetani zilinyang'anywa kutoka ndani yake, zikafichwa katika mti wa ujuzi wa mema na mabaya, ndani ya tunda katika ule mti. Kwa hiyo nguvu zake zilikuwa zimewekwa ndani ya ule mti. Tunasikilizana? Kwa hiyo mwanadamu alipewa kila kitu kuwa nacho, lakini akaambiwa juu ya ule mti usile matunda yake. Basi, maana hakika utakapokwenda kuyala matunda kwenye ule mti utakufa. Maana nguvu za mauti ambazo ndio nguvu za ibilisi sasa zilikuwa zimeshaingizwa ndani ya tunda, zikafungwa pale. Aliye na mamlaka ya kufungua lile tunda alikuwa ni mwanadamu. Aidha aguse, ale au aache, ni mwanadamu. Kulikuwa kuna kiumbe kingine kinachoweza kusogelea ule mti, ni mwanadamu peke yake. Na mwanadamu alikaa muda wa miaka kama 33. Miaka kama 33. 33 karibia. Alikaa kama miaka 33 hakula lile tunda. Hakuligusa. Kilichotokea baada ya kwenda kugusa lile tunda akalila, ndipo ile nguvu ya yule mnyama Ibilisi Lusiferi aitwaye Ibilisi zilirudia ndani yake, zikaingia ndani ya mwanadamu. Mwanadamu akaingia mautini. Kuanzia hapo yule mwanadamu nguvu zote alizopewa na Mungu za utawala, zote za umiliki, zikawa ziko ndani ya mwanadamu, zimeshikiliwa na kiumbe kingine, hazikuondolewa. Sema amen, amen. Hazikuondolewa, zilikuwa ndani yao. Na Ibilisi yeye alikuwa na nguvu moja tu. Sikiliza tu vizuri. Alikuwa na nguvu moja tu iliyokuwa ndiyo inayempa nguvu ya kuweza kumfanya mwanadamu awe mtumwa wake, inaitwa mauti. Basi. Na kwa sababu ya kula lile tunda pakatokea kitu kinaitwa dhambi. Kulikuwa hakuna dhambi. Na ile dhambi ilianzishwa kwa sababu ya hatua ya neno sheria iliyotolewa, usile lile tunda, pakawepo na sheria. Usile lile tunda, kulikuwa hakuna sheria, lakini ile sheria ilikuwa ina hiari ya yule mwanadamu kuitii au kuiasi. Haleluya. Na lile tunda lilipolichukua, ile sheria ikamfanya mwanadamu kuwa mtumwa kuanzia pale, mtumwa wa kitu kinachoitwa dhambi na mauti, ambavyo mauti asilia yake ina hukumu na dhambi ikapata nayo hukumu, na hukumu yake haina mahali pa kutekelezwa, ni inatekelezwa ndani ya yule aliyekula tunda. Kwa hiyo mauti ikapata hukumu na hukumu yake iko ndani ya mwanadamu. Haleluya. Sema amen, amen. Na dhambi nayo ikaingia hukumuni, nayo ikaingizwa hukumu ile ile ikakaa ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu akapokea vitu ambavyo hakupewa na Mungu, hukumu na mauti vikakaa ndani yake. Huyu mtu ambaye aliumbwa kwa mfano wa Mungu, ile hali ya uungu wa Mungu aliyopewa, Ibilisi akaichukua. Ibilisi akaichukua. Alikuwa ameshanyang'anywa Hana ile power, hana ile anointing aliyokuwa nayo kule juu alipokuwa anaitwa kerubi mpakwa mafuta, alikuwa hana tena. Na hata sasa hii hana yale mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu alipomwangusha hakumpa nguvu yoyote, alimnyang'anya. Kwa hiyo alichokipata shetani ni kile ambacho Mungu amempa mwanadamu, hicho tu. Na kwenye kile alichoweza mwanadamu kukichukua kwenye ile tunda, kilikuwa tayari kiko kwenye hukumu. Basi ile mauti ikaanza kutembea na mwanadamu kwenye eneo la hukumu. Mwanadamu akawa mtumwa wa mauti. Mwanadamu akazalishiwa matunda ya hukumu ambayo ni dhambi inayotembea na vizazi vyake, yenye asili ya hukumu isiyopata mtu wa kuiondoa. Kila kiumbe kilichoitwa mwanadamu, kilichozaliwa na mwanadamu, kikawa paralyzed, hakina nguvu tena. Kinachomiliki ni kile kilichokula, alichokila pale kwenye mti. Huyu mtu amekufa, yani it's a walking dead. Ni mauti inayotembea na mtu, ni mauti iko ndani ya mtu, inaishi naye. Lakini kumbuka ile kitu kilichoandikwa pale, Mungu akambarikia, Mungu akamwambia ukatawale, kile hakikuondolewa, shetani akakitumia kile kile, kikawa kiko ndani ya mwanadamu, shetani akakitumia kile kile ambacho ndicho alichokuja kumwambia Yesu, ukinisujudia nitakupa wewe milki hii. Kipi? Kile ambacho Adamu alipewa. Kwa shetani alikuwa hana milki kama ya kwake. Aliingia ndani ya mwanadamu akachukua kile Mungu alichompa mwanadamu, akaenda nacho kutawala dunia. Akatawala vyote vinavyotambaa, shetani mwenyewe akamiliki viumbe vyote. Ndio maana unaweza kukuta wachawi ni rahisi kutumia bundi, kutumia kiumbe chochote, maana hao wote walikuwa wako chini ya Adamu. Kwa hiyo anawamiliki, anaweza akawatumia nyoka, akatumia viumbe, akatumia ndege, akatumia bundi, akatumia kunguru, akatumia njiwa, akatumia kuku, akatumia kila kiumbe ili akuweze kuendelea kukufanya wewe uteseke chini ya jua. Wakati mwanadamu ndiye alikuwa na mamlaka na hivyo viumbe vyote. Sasa hiyo nguvu amepata wapi shetani? Iko ndani ya mtu bado. Mungu hakumnyang'anya. Mungu hakumnyang'anya. Mungu hakumnyang'anya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mtu muovu anaweza akafanya mambo makubwa tu, kwa sababu bado ile nguvu Mungu amempa ipo. Mtu yoyote muovu au aliyotutengenezea corona leo ni wanadamu, lakini ile power ya kucreate imetoka wapi? Ni Mungu alimpa. Lakini shetani ameichukua ile nguvu, anaendelea kuingiza ndani ya mwanadamu mabaya zaidi, lakini ile nguvu iko ndani ya mwanadamu. Mwanadamu huyu ametutengenezea hivi vifaa hivi vya electronics. Huyu huyu sio shetani amempa elimu hiyo, hawezi shetani, lakini ni ile eneo ambalo Mungu alimbarikia. Sema amen, amen. Ndio maana utakuta muovu anaweza kafanikiwa tu, sio tatizo, ile nguvu ipo, ipo. Haleluya, ipo, ipo tu. Sasa akiingia mwanadamu namba 2, akaamua sio kuwa tu mtumwa, akaamua kusaid upande wa kuwa agent, awe upande wa kutumikia falme wa giza, ili angalau aweze kupata mwenendo angalau afadhali afadhali. Ibilisi anampa masharti pia, anampa masharti pia, na akiyatii basi yule mwanadamu anaweza kaishi na akafanya vituko vikubwa duniani. Ndio pale tunawapata watu aina hizo wengi tu, wengi sana. Wengine tunawaita washirikina, wachawi. Mtu anaweza akachukua kufuli. Nishawahi kumuona mtu mmoja pale Kongo, walichukua pesa yake alafu wakaifunga, wakaipeleka chini ya maji ya ziwa Kivu, wakaweka jiwe pale. Huyu mtu asifanikiwe, pesa yake iko chini ya bahari. Na alikuwa tajiri, akaanza kuporomoka, akaporomoka.
Akaenda mpaka akafikia madeni, mpaka akauza vitu vyake. Nikakuta na mwanamke ambaye ameolewa, lakini ikachukuliwa sehemu ya nguo yake ikafungwa kwenye kufuli, alafu ikatupwa kwenye maji baharini. Yule mwanamke hawezi zaa tena, kaishafungwa kizazi. Ipo. Huo ni ujuzi wa maagano watu wameupewa watumikie, lakini bado ile power anayetumia Ibilisi ni ile Mungu alimpa mwanadamu. Sasa Ibilisi anaigeuza itumike katika uovu, kuendelea kufanya uovu mkubwa zaidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kuna walio wagonjwa hapa, yani hata ukiomba bado unajikuta ugonjwa ule bado umeng'ang'ania. Unafanya kazi kwa bidii, kwa nguvu nyingi mno, unapambana mno hata ufanikiwe, lakini huoni matunda yoyote. Umeenda shule, umefanya vizuri shuleni, umefaulu na vyeti vyako vizuri, lakini kazi huwezi kuipata. Sio kwamba Mungu amekufunga, sio kwamba Mungu hakupendi. Kusudi la Mungu ni lile moja tu. Mwanadamu Mungu akamfanya kwa mfano wake na kwa sura yake, sema amen. Alafu akambarikia. Mungu hajaiondoa baraka ile ndani ya mwanadamu. Kumbuka hilo. Sema amen, amen. Kumbuka hilo kabisa. Mungu hajawahi kuondoa ile baraka yake. Hajaondoa yale mafuta ya utawala, yapo. Lakini anayetumia sasa sio wewe, anatumia mwingine. Pale ndo kunakuwa na tatizo sisi wanadamu. Tufanyeje? Tumeingia kwenye hali ambayo sio ninayetazamia, lakini nitatokaje hapa? Nitapambana namna gani niweze kushinda hii hali? Pigia Yesu makofi, sema amen. Iko njia, sema amen. Iko njia rahisi sana. Kwa njia ya mwanadamu hakuna inayowezekana. Hakuna. Hata Yesu alisema kwa mwanadamu haiwezekani. Haleluya. Lakini iko njia iliyotengenezwa rahisi mno ambayo Mungu alishaiandaa kabla ya misingi ya ulimwengu. Kabla kabisa. Hii inasema kabla, hata kwenye Ufunuo anasema kuhusu mwana kondoo aliyechinjwa kabla ya misingi ya ulimwengu. Tangu mwanzo Mungu hata kabla hajakufanya alishajua huko mbele pakitokea pabaya atatengeneza njia ya kutokea. Na hiyo njia ya kutokea lazima tuje tuipate leo, tuigundue iko wapi, na katika Yesu tuipate wapi? Maana kumpata Yesu ni vizuri, hakuna shida. Wayahudi walimpata Yesu akakaa naye miaka 33, lakini hawakumgundua. Waliomgundua ni wachache, hawakumjua. Kuzaliwa Yesu katika kabila la Yuda, yani wangelikuwa Wayuda wote saizi wanapita juu ya anga hili, sio kwa ndege, sio kwa ndege. Wangeliweza kuruka kama popo, maana ule uungu wa Mungu ulikuwa juu yao. Wangeliweza kusema hivi, niko Marekani, akawa Marekani. Lakini hawakujua hiyo power yuko ndani yao. Na ndio maana ile power haikuondolewa ndani yetu, ili siku ya ufufuo tuje tukutane na hiyo power wakati wa kunyakuliwa, ili tuondoke nayo, kwa sababu ipo ndani yetu, ipo, haiondolewi. Mungu ameiweka kule kwenye asili ya nafsi yake mwenyewe, ina chapa yake. Shetani akaipata ile, akaitumia kisawasawa, akaitumia vizuri. Mimi namwangalia Yesu akiwa kwenye mwili, mara ngapi amewindwa kuuawa, mara ngapi amewindwa kuanzia kuzaliwa awawe. Anaingia kwenye sinagogi la kwao, wanasema huyo awawe. Anapotangaza tu, Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema, kuwafungua waliofungwa. Akanukuu kwenye kitabu cha Isaya 61, alafu akawaambia hapa chini, na maandiko haya yametimia leo masikioni mwenu. Wayahudi wanajua hili sio andiko la mtu ambaye tunamfahamu, ambaye amezaliwa na mwanamke wa kijijini huko Nazareti. Hili lazima ni mtu ambaye sio wa kawaida. Sasa wakashindwa kumwelewa, wakamshika Yesu, waende kumtupa kwenye korongo, alafu anapita tu kwenye mikono yao, anapita kwenye mikono yao. Hiyo nguvu unayo, Unaweza ukakamatika mahali popote penye uchawi, lakini ukateleza tu kwenye eneo hilo, wasijue umepita pitaje hapo, wasijue umewashindaje hapo. Unaweza ukapita mbele yao, lakini wasifahamu kwamba ni wewe. Ipo ndani yetu, ipo kwenye namna ambayo haiwezi kuondolewa kabisa. Lakini sasa nitawezaje kuitumia? Lazima eneo linaloitwa mauti na dhambi na sheria vishughulikiwe. Vitu vitatu, hakuna vingine zaidi. Dhambi, mauti na sheria, vitu hivi vitatu. Hutashindana na mchawi, hutashindana na mganga, hutashindana na kitu chochote duniani. Hivi vitatu vikishashughulikiwa, tumeshaondoka kwenye eneo lililokuwa yule jamaa ameshatushikilia. Sasa hana mahali pa kunishikilia kwenye dhambi, hana mahali pa kunishikia kwenye mauti, hana mahali pa kunishikia kwenye sheria. Maana nguvu ya adui alionayo ni hiyo tu, dhambi na mauti na ile sheria iliyosababisha ile dhambi ikazaliwa. Geukia jirani yako, mwambie kushinda lazima. Sema iko njia ya kutokea kuingia kwenye daraja langu la kufanikiwa na kuwa na afya. Shetani apende asipende, wiki hii ni ya kwangu. Ninawapa hii kitu ambayo haipo, hamtagundua kwenye eneo la kiurahisi rahisi, injili cheap, zile cheap gospel. Hii ni deep revelation ambayo ukiipata hii hauwezi kuwa mtu wa kuombewa ombewa, unakuwa diplomatic katika ulimwengu wa roho. Unarudi kwenye ile fomu ya kwanza ya utawala, sema amen. Unarudi kwenye lile eneo la umiliki, piga kelele, sema amina. Unarudi kwenye lile eneo ambalo kabla hujaamka maadui zako wameshaangushwa mbele yako, waliokuwa wamejipanga hawawezi kusimama tena. Sema na mimi, asante Yesu. Ile eneo ni muhimu. Wewe sio mwanadamu uliyeumbwa uombewe uombewe. Kuna kitu kilishawekwa ndani yako na Mungu. Kiko ndani yako. Kipo. Na ibilisi hawezi kukichukua aende nacho. Kipo ndani yako. Kitu anachokifanya, wanazima ile nguvu yako. Anapewa mtu Mwanza, anakuwa tajiri. Wahubiri wa leo tunaita nyota, lakini sio nyota. Mungu hajawahi kunipa nyota mimi duniani. Halo. Alinibarikia, hebu sema alinibarikia. Maana yake alikupa vile alivyo navyo akaviweka kwako. Ndio maana ya kubarikiwa. Vile Mungu alivyo navyo akavimimina kwako, alafu nenda katawale. Hilo tu. Hilo tu. Sasa ngoja nikwambie mpango namba B wa Mungu. Maana kulikuwa na namba A na namba B. Plan A ya Mungu imepotea kwa yule aliyekula tunda. Ikaja plan B ya Mungu. Maana kwenye eneo lolote kuna hasi na chanya. Sema amen, amen. Piga kelele, sema ipo hasi na chanya. Hiyo ni elimu isiyoweza kuondoka, ipo. Ipo tu. Kuna nuru na kuna giza. Haviwezi kuwa nuru peke yake au ikawa giza peke yake. Kuna hasi na chanya ili mambo yaende. Plani B ya Mungu iko wapi? Haleluya. Plani B ya Mungu ni uumbaji mwingine. Sema uumbaji mwingine. Sema another creation. Wow, niwasomee. Ngoja niwape kabla ya plani B. Niwape mtindo Mungu anaotembea nao. Haleluya. Mtindo wa kwanza, baada ya Adamu na uzao wake kupotea katika anguko, Mungu akatengeneza plani B iliyo na mafumbo. Haikuwa rahisi kujulikana. Taifa la Israeli. Taifa la Israeli ni plani B yenye mafumbo mafumbo yaliyofungwa fungwa. Nani anaweza kumfungua Israeli amtambue? Israeli mwenyewe akawa hajijui. Katika eneo dogo alilojijua, eneo dogo sana. Israeli walijijua kwenye eneo dogo sana, dogo mno, ambalo mtu kama Musa peke yake kidogo aliingia kwenye hilo anga. Moses aliingia kidogo kwenye hilo anga, akatupatia vitabu vitano: Mwanzo, Kutoka, Hesabu, Walawi na Kumbukumbu. Vitabu vitano. Lakini alichokipata Musa, sijamwona mhubiri mwingine anaweza kaingia kwenye hilo anga. Bado nawatafuta hata wa leo na wakosa. Iko hivi. Musa alipata fursa ya kutoka kwenye huyu mtu wa nje akaingia kwa yule mtu wa ndani, akapenetrate, akaenda millions of years back, huko kabla ya uumbaji, akamjua Mungu, si kwa kumuona kwa macho. Amen. Lakini alivyokuwa anafanya plan za uumbaji, Mungu akumwambia Musa, mimi nilifanya dunia hivi na hivi na hivi. No. Musa alitoka rohoni akiwa mlimani. Hello. Alipita kwenye hizo anga, watu wanamsubiri chini. Musa ameshaenda miaka mingi nyuma, kabla ya sayari na nyota na mwezi na kila kitu havijatokea. Musa akagundua Mungu alikuwa anaongea tu, mambo yanakuwa vinatokea kwa mdomo tu, kwa mdomo tu. Musa vile alivyoviona kule akaviingiza ndani yake kule rohoni. Hakuwa na daftari wala kitabu, akaziandika humu ndani zile habari anazoziona Mungu akiongea huko. Mambo ambayo Musa hakujua Mungu aliongea na Abrahamu lini, lakini alienda huko rohoni akamsikia Mungu anaongea na Abrahamu. Abraham, utoke katika nchi ya baba yako na mama yako na ndugu zako, uende mpaka katika nchi nitakayokupa wewe na uzao wako. Musa alisikia hiyo. Si kwamba Mungu aliongea naye mlimani. Ni watu walipata hiyo fursa hiyo ya pekee ambayo hiyo imeachiliwa sana kwenye Agano Jipya, lakini Wakristo hawaioni hiyo. Tunatakiwa turudi humo ndani kwenye hilo eneo la hiyo anga hilo, alafu tupenetrate mpaka tufike kama Yohana ambaye kwenye pipa la mafuta anachemshwa, hachemki. Tufike kwenye hicho kiwango, unamiminiwa kwenye pipa la mafuta, sema haleluya, nalimuona Bwana. Watu wanajiuliza haya mafuta ni baridi au ya moto? Wanazidi kuongeza moto, akiingiza mtu kidole anaungua, lakini mbona huyo haungui? Hello. Wanaona hafi, tumtupe kwenye kisiwa cha Patmo. Kule kwenye Patmo anaenda tena rohoni, anaona miaka milioni nyingi mbele yetu. Haleluya. Hello. Kuna watu hapa lazima ili pazia liondoke. Hili gunia lile kufunga macho halikuchukui likakuonyesha mahali alipokaa mfalme wa wafalme, mahali ambapo na wewe unaingia kwenye hilo jiji hauoni, unakuwa muoga muoga huku duniani. Hilo pazia lazima lingolewe, alafu tutembee hapa duniani, tusiogope binadamu tena, tusiogope viumbe vingine, tusiogope namna yoyote ya uchawi. Tutembee hapa duniani kama sasa wafalme na wamiliki juu ya nchi. Piga kelele, sema amina. Sasa kinachotakiwa kishughulikiwe na ukigundue kimeshughulikiwa ni vitu hivi: mauti, dhambi na sheria. Hivi vilipokushika wewe ndani yako kwa kupitia lile tunda alokula Adam, kwa sheria usile. Adamu alikuwa na hiari ale au asile. Kwa nini amekula? Hata Mungu alimwambia kwa nini? Nilikuambia usile. Lakini Adam, Mungu alijua anaenda kula. Ngoja nikwambie, unafikiri kwamba Mungu alikuwa hamuoni Adam? Amejificha wapi? Alikuwa anamuona. Lakini kwenye ile position, ule uungu ule kule juu, sio hapa kwenye kichaka Mungu anamtafuta, anamwangalia kule kwenye ufalme, hamuoni. Ndio anamuuliza Adam, uko wapi? Hamuoni kwenye ule ufalme. Anakuja kumkuta mahali mtu yuko uchi kwenye eneo, hana nguvu tena, amekuwa kiumbe dhaifu, dhaifu mno. Vitu vitatu vikamwingia: sheria kazaa dhambi, dhambi kazaa mauti, vikammiliki. Anatoka hapo ili uishi sasa kwa jasho, utakula.
Miiba na michongoma itatoka kwenye ardhi, na hii ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, itachipua michongoma, masumbufu, maana yake mahangaiko, mateso yatatoka kwenye ardhi, yatapanda juu, ya kusababishia maumivu ya kufikiri, kulala kwa mawazo na kufikiri itakuwaje kesho, itakuwaje na watoto wangu. Hali hiyo ikawa katika nchi yoyote, uwe Amerika, uwe Japan, uwe wapi, ardhi hii itazaa masumbufu, itazaa udongo wa miiba. Miiba sio hii tunayoiona ya miti, ile ni mfano Mungu anaitumia, kwa sababu ulipoharibika katika ufahamu wako, Mungu ikabidi aanze kuchukua vitu vya asili avizungumzie vitu vya rohoni. Vitu vya rohoni vikamtawala mwanadamu. Jasho la damu la mwili nalo likawa ni mfano, lakini mahangaiko yako hapa, maumivu yako hapa, hofu zako ziko hapa, mateso yako yako hapa, siku zako zote za kuishi hujui itakuwaje kesho. Ni nani atakayetusaidia? Mungu akatengeneza plani kulionyesha taifa la Israeli ili aweze kuweka vitu ndani yake, atengeneze mambo ambayo atayakamilisha kule. Akawaweka watu kupitia Abrahamu, Isaka na Yakobo, wakazaliwa 12, wakawa taifa, wakaitwa Israeli. Alafu mkasikia Mungu anasema nitawabariki, nimewafanya taifa, ninyi ni mali yangu, la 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 la. Lakini Wafilisti wakija mnapigana kimwili, hawajawahi kupigana kiroho hata siku moja. Israeli hajui vita vya rohoni hata kimoja, hamna. Kila Israeli upanga, kila Israeli akiwa mwanamume lazima ajifunze vita vya mwili, basi hakuna kingine, hamna kingine. Wanawake wazalishwe sana ili tupate watu watakaoweza kusaidia wakati wa vita, tuwe na vijana wengi. Ndio maana kuoana, kuwa na wake wengi ilikuwa ni kitu ya kawaida, kwa sababu tutaenda ingia vitani, vile vita ni vya mwili, sio vya rohoni, sio vya rohoni. Sasa walikuwa wanaonyeshwa kwenye eneo hilo la mwili ili tupate siri ya mambo yatakayokuja, yatakayoondoa vita vya mwilini, tuingie vya rohoni, ili tukishika rohoni huku mwilini tukae salama, tusio na mahangaiko tena, tusio na vita tena. Mchawi akiendelea kuologa, wewe utaamka asubuhi una afya, wewe utaamka asubuhi na mafanikio. Yeye atahangaika, lakini wewe uliyeamini hautahangaika. Piga kelele, sema amina. Havitakuwa vita vyangu vya mwili tena. Israeli wakakomaa kwenye elimu ya vita vya mwili, na walipompata Masia hawakumjua rohoni, wakamjua mwilini, atuondoe kwenye utumwa wa Warumi. Wakachelewa, maana anajua vita vya nje. Geukia jirani yako mwambie huna vita nje, vilikuwa rohoni. Wangapi wananielewa? Sasa tunafundishwa juu ya Israeli katika picha ya mfano, ili tuhamishwe kutoka mwilini, kwa sababu kuna kile kiumbe kilichonyang'anywa nguvu kule zamani na akashikiliwa kwenye tunda, nguvu zake zisipate tena kutawala mahali. Tunda lenyewe likawa dogo tu kwenye mti, ambalo mwanamke akajichuma tu kirahisi, kiulaini tu. Ni angelichuma akaliweka hapo chini, sijui kama ingeleta shida, lakini alipokula ikaingia ndani. Kilichoingia ndani is death, na mauti ndio nguvu ya Ibilisi, ndiye anayetumilikia nayo, ndio inaitwa kwa lugha nyingine kuzimu. Sasa ikapata mahali majini yalikuwa very weak. Wale malaika waliotupwa chini na shetani walikuwa very weak, yani walikuwa si lolote, sio chochote, kama hivi leo walivyo very weak. Kwa mtu aliyemwamini Yesu aliyoko hapa, very weak, hawana chochote, hawana nguvu yoyote. Piga kelele, sema amen. Very weak, very weak. Yule mtu kule Kongo, nikasema pepo, rudisha pesa za huyu mtu. Akasema tumeziweka baharini, marafiki zako wamezifungia huko. Tukasema mrudishe sasa hii. Leo hii sijui ni wapi nimeshuhudia, sijui ni jana au wapi. Sasa hizi huyo mtu anaishi Uingereza, Kashanunua na nyumba Uingereza. Nguvu zake za kumiliki zikarudi. Nataka nikwambie hivi, na wewe ulioko hapa, kama kitu chako kilishikiliwa mahali, wacha tuende tubomoe vitu vitatu: mauti, dhambi na sheria, visikamate tena eneo lako la maisha, ili shetani akose nafasi, akose eneo la kukutembelea, akose mahali pa kukuchungulia. Maana hata sahi hana mahali pa kunichungulia katika Kristo Yesu. Alikuwa kwenye eneo lile la Adamu, kwenye bustani ya Eden. Saizi nashukuru siko Eden, niko kwenye ufalme, niko ndani ya Kristo, mahali shetani haingii, majini hayaingii, uchawi hauingii. Piga kelele, sema amen. Hakuna kosa la kiufundi kama mnapotamani kurudi Eden. Eden sio kwangu wala kwako. Ni mahali ambapo Ibilisi alikuwa naye yupo humu ndani. Leo hii sema amina. Niko ndani ya nani? Kristo Yesu. Sema Kristo Yesu. Oh my God. Hebu sema tena Kristo Yesu. Na ndani yake ndio ufalme unaoingia ndani yetu. Yaliyo yake yako ndani yetu, ya nguvu yake iko ndani yetu, ya neno lake yako ndani yetu, ya roho wake yako ndani yetu, ya uumbaji yako ndani yetu, ya miujiza yako ndani yetu, ya uponyaji yako ndani yetu, ya mafanikio yako ndani yetu. Ya wakati huu haiibiwi. Ya wakati huu hai. Wahubiri wanaosema umeibiwa, sio wakati huu kwangu. Elimu hii na fundisho hili huibiwi. Piga kelele, sema siibiwi. Nasema hivi, hata kama walikuwa wanakuja usiku, huu mkutano umeukanyaga, hawatajua nyumba yako iko wapi, hawatajua njia yako iko wapi, hawatajua watoto wako wako wapi, hawatajua mume wako, hawatajua biashara yako. Haibiwi, imefichwa, iko ndani ndani ndani. Siku moja mimi nilikuwa sipendi kuchunga kanisa, lakini Mungu akanipa kanisa la kuchunga wakati fulani. Mke mmoja namfahamu, alikuwa ni mke wa mganga wa kienyeji. Huyo mama alinijia asubuhi saa 12. Nyumba yangu ina geti. Dirisha ya chumba nalolala huwa nalipendaga chumba changu nacholala niangalie getini, ili nijue anayesema odi au nani, nitoe amri afunguliwe asifunguliwe. Akapiga odi yule mama, anaitwa Mama Umi, siwezi msahau. Mume wake ni mtu kutoka Pemba huko Zanzibar. Odi, nikasema kamsikilize nani? Kwa sababu nisikia sauti ya mwanamke. Mchungaji yupo. Kuangalia hivi namfahamu huyu mama. Hakai mbali, mtaa wa pili hapo ni mke wa mganga. Nikasema mwingize. Mwekeni sebuleni pale. Mpeni chai. Akakaa. Nikajiandaa na mimi. Mama, nikusaidie nini? Akaniambia nina maswali mawili matatu. Who are you? Wewe ni nani? Nikamwambia kwa nini? Mimi ni mhubiri, mtumishi wa Mungu, niko hapa. Akasema hapana. Tuna watumishi wako hapa, tunawafuata nyumbani kwao. Unafahamu mimi ni mke wa mganga? Mama yangu ni mwenyekiti wa wachawi wa mji huu mzima. Unafahamu? Nikamwambia yes, I know you. Sema sasa tunatembeleaga nyumba tunazotaka. Tukija kwako hatuoni nyumba yako, hatuoni geti, maua ya nje, maua. Mimi siyajuagi maua yana maana gani. Huko kwa nje na yamwagiliaga maji kijinga jinga tu, lakini ni maua, hayaonekani. Hatuoni nyumba ya mbwa. Unaendaga wapi na vitu vyako giza likiingia? Mwambie jirani yako hawana ramani. Ananithibitishia nyumba ya fulani hii tunaingia hapo saa yoyote, ipo tunaikuta. Nyumba ya fulani tunaingia anytime. Nyumba ya mchungaji fulani tunaingia anytime. Lakini ya kwako unahamishaga, unapelekaga wapi? Siri ni moja tu. Siko Eden. Sema siko Eden. Hata shetani anitembelee aseme na mimi. Ya kelele, sema hazi. Ongea tena kwa lugha nyingine, sema hana language. Sema tena hana lugha ya kunisemesha. Muelewa. Sema siwezi muelewa. Hii lugha yangu ni ngumu kidogo. Okay, nyie Wanyakyusa mlioko hapa, hata uongee lugha gani ya kwenu sielewi. Kwa sababu mimi sio Mnyakyusa.
Kadhalika na wewe katika ulimwengu wako wa rohoni na upande wa ulimwengu wa giza, lugha zenu ni tofauti, hamwezi ongea mkaelewana. Yeye anajua kabisa wewe huwezi elewa lugha ya udanganyifu. Hello. Listen, in New Testament Church, New Covenant, damu iliyo bora kuliko ya Kaini, ya Abel, damu ingine hii. Haleluya. Sema amen, amen. Nisije nikasahau kusoma andiko. Nalisoma andiko moja, muda umeenda. Nalisoma andiko moja tu au mawili, Mungu akinipa neema. Mungu tayari nisome. Sema hawataniona hata wakinitafuta kwa bidii. Watapanda milimani na mbuzi, watachinja wanyama, watachinja viumbe ili wanipate. Hawatanipata. Nipe hii bora zaidi. Hawataniona. Damu za wanyama hazina ufunuo wa kunipata. Sema kwa sauti, hazina uwezo wa kuniona. Halo, tunakubaliana eh? Damu ya kuku na ng'ombe na damu ya watu haina uwezo kuwapa kioo, maana damu ni kioo cha ulimwengu wa roho. Tunaelewana? Damu yoyote. Na ndio maana hatuwezi ingia ndani ya patakatifu pa patakatifu bila damu. Na tulihitaji damu ya Yesu. Inaweza kupeleka mbele za Mungu moja kwa moja, na tukaongea naye akatusikia akatuelewa bila kitu cha kutuzuia. Sema amen, amen. Tunakaa karibu naye na tunaishi pamoja naye kwa damu yake. Kwa damu ni kioo. Sema amen, amen. Wakitafuta damu wanatafuta kioo cha kukupata. Wakipata kioo cha kukuona wanaunganisha network ya lugha, wanaunganisha maneno, asiolewe, wanaunganisha lugha ya rohoni ya kishetani, usifanikiwe. Alafu unatafuta kazi upate. Sisi hatuko kwenye hilo eneo lenye hiyo damu tena. Sema amina, amina. Pigia Yesu makofi. Poleni walioangukiwa na maji. Inawezekana Bwana anawabarikia mara mbili na mimi kuliko wengine. Kwa hiyo mfurahi tu na hayo maji. Inawezekana huu ndio upako mwingine ulitunzwa mbiu ukashushwa leo jioni. Haleluya. Sijui kama naeleweka hii lugha. Unajua najaribu kutafuta mahali shetani anipate. Hana adresi yangu. Sema amen, amen. Sema hana kioo vya wanyama na ndege na ya wanadamu haviwezi kunikamata kwenye mitandao yao. Kumbuka hiyo, tumekamatwa kwenye kioo kimoja tu, alafu kile kioo kikatuhamisha, kikatuingiza mahali Baba atuone, na sisi tumuone nani? Baba, kwa damu ya nani? Ya Yesu. Kwa hiyo tunaweza kumuona Baba kwa kupitia Yesu. Alisema Yesu, aliyeniona mimi amemwona. Kwa njia ya damu yake tunaweza tukamsogelea, tukaongea naye, tukakaa naye. Na kwenye eneo hilo Biblia inasema akatufanya kuwa wakamilifu wote kwa njia ya damu yake. Haleluya. Haleluya. Sasa eneo langu la kuhakikisha kwamba tuushindi tunao kwenye sheria, dhambi na mauti. Wakorintho wa kwanza 15. Yaani alafu naangalia ninyi watu wa Mbeya, I wish, sijui tu hiki kitu nachokiongea. I'm tired na Mkristo anayepigana na nguvu za giza. Nani anamtesa? Nani? License iko wapi? Nani amewapa license ya kuzuia mafanikio yako? Nani? Kwa damu ipi? Nakosa kuelewa. God help me. Lakini ukinielewa mtu mmoja hapa, ukinielewa tu ninachokizungumza, I can assure you, hatuongei habari ya kitu ambacho hakijafanyika. Tunaongea habari ya miaka millions nyingi. Musa alipelekwa huko kwenye roho, akaingia, aliweza kupasua pasua hayo mawingu rohoni, akaona Mungu anasema na tumfanye mtu.
Alafu huyo mtu aliyefanywa wa rohoni, nitakupa andiko, hakufanywa na udongo, alifanywa ndani ya Yesu. Huko tumeumbwa katika Kristo Yesu. Hujakamata hiyo. Hiyo ni Waefeso 2:10. Tumeumbwa katika Kristo. Hatujaumbwa katika udongo. Ili udongo uchukuliwe na mganga, asiolewe. No. Na ndio maana ufufuo upo. Maana yake ardhi hii haina nguvu. Kuthibitisha haina nguvu, Yesu aliingia kwenye udongo na tukaumbwa katika yeye. Aliingia Yesu ndani ya udongo na akatoka ndani ya udongo. Haleluya. Sema nimeumbwa katika Kristo. Kasome mwenyewe Waefeso 1:10. Soma hiyo. Tunatokana katika yeye, tukaumbwa katika yeye. Yaani hivi tulivyo leo hatujatokana na asili ya damu ile, tunatokana na Kristo. Halafu tutokani hapa tangu misingi ya ulimwengu. Nilikupa ile andiko jana. Acheni ile maombi ya kuhangaika kuvunjana na madhabahu ya Wajita sijui makabila gani. Tuna madhabahu hii iliyotuhamisha kutoka mautini na kutuingiza uzimani. Madhabahu hii kule uzimani hawaingii. They don't have the address. Hawawezi ingia ndani ya ufalme wa Mungu, hawawezi. Church, kanisa limekuwa corrupted, limeharibiwa na mafundisho. Paulo alikuwa akiwaonya Wakristo tangu mwanzo. Kuna mitume wa uongo na injili za uongo na za madanganyo matupu na elimu. Ninazifahamu hizo injili, zimetokea Nigeria huko. Wazungu walizipitisha kule wasiwafundishe wa Afrika, wasiwafundishe Afrika kweli. Ikapitishwa kule ikaharibu fahamu za watu. Kila mtu anahisi hapa amelogwa, kila mtu anahisi hapa kuna nguvu za giza zinanifuatilia. Kwa nini unahisi? Kwa sababu umefundishwa. Mkijua kweli kweli inakuweka huru, huwezi sema kuna kitu kinanifuata. Huwezi. Huwezi milele, forever, huwezi. Huwezi. Nimezaliwa na mwanamke na baba yangu amenizaa, lakini baba yangu hanijui. Kabla hajanizaa nilishatengenezwa tayari. Kabla hajamuona mama yangu nilishaumbwa tayari ndani ya Kristo. Nilishafanywa katika Kristo tayari. Biblia inasema alinijua tangu asili, na tangu asili aliniita, na tangu asili alinichagua, na tangu asili alinihesabia haki, na tangu asili alinitukuza kabla ya misingi ya ulimwengu ndani ya Kristo. Tusipojiona huko, unaanza kutafuta historia ya mama yako, unatafuta historia ya baba yako, unaenda kupotea, yani unaenda kupotea forever. Unaanza kusema kwetu, kwetu, kwetu. Unaanza kujivunia au unaanza kujilaumu, kwa nini nilizaliwa huko? Mimi ni Myahudi, lakini sijivunii kuzaliwa na damu ya Kiyahudi. Najivunia kumpata Yesu, kitu nilicho ambacho Wayahudi wengine wakioni. Najivunia kuijua kweli. Nina marafiki zangu, yuko mmoja hapa sasa hivi anahangaika Arusha, kansa kwenye kichwa inamsumbua. Nimemwambia tu, when I come to Arusha, I'll pray for you in the name of Jesus, na utakuwa free. Ananiambia please. Abshalom nateseka, njoo. Nikamwambia Jesus can heal you. Anasema please. Wakati mimi nadunda hapa, kansa hainijui. Kansa ni kitu kidogo mno, kidogo. Kama mafua, ukanywa maji ya tangawizi, kwisha. Wakati mzungu inamuua, inaitwa corona. Kitu kidogo tu. Kitu kidogo. It's true. Mimi nimeishi wakati wa mafua hayo huko nje. Tunaambiwa lazima mpate chanjo miaka mingi huko nyuma, sio leo. Nawaambia mimi siwezi chanjo dunia hii na chanjo ya mafua, mafua. Chakula ambacho kule Afrika mtoto paka kamasi naota kutu huku nje na yuko kwenye baridi ya huku Mbeya, wala hapati kifua kikuu wala hapati shida yoyote. Wazungu inawaua. Sasa ugonjwa wa mzungu Mwafrika atauogopa wapi? Ndio maana mna barakoa hapa, mpigie Yesu makofi. Kama mnajiridhisha namna hiyo, jiridhisheni kwenye vitu vingine mnavyo vinaonekana vigumu.
Muone hata na hizi nacho kimeshapita, hakiwezi kukaa kwenye mwili huu kwa sababu nimeshaingia ndani ya neema na katika Kristo Yesu. Haleluya. Haleluya. Na wapa andiko hili, nakimbia kwa haraka, muda umeenda kweli. Nimesoma Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari kuanzia 50, 50 na ngapi? Nianze 54, 55, 55, 55. Nasoma. Kuu wapi ewe mauti kushinda kwako? Mauti inaulizwa. Kumbe mauti inasikia. Ayubu aliandika kwenye Ayubu nafikiri 28. Akasema hivi, mauti na uharibifu vikasema. Mauti na uharibifu vikaongea vikasema, tumesikia habari zake kwa maneno yetu. Mauti inaongea, mauti inasikia, wanaongea na uharibifu. Wanasema tumesikia habari zako kwa masikio yetu. Sasa hapa mauti anaulizwa. Piga kelele, sema anaulizwa. Lazima ajibu. Haleluya. Sema amen, amen. Hiyo mauti iko wapi? Iko ndani yako mwanadamu. Iko humu. Hiyo mauti ipo humu. Ndio imempa shetani nguvu ya kutufanya sisi kuwa miliki yake na watawala wa kutawaliwa na yeye. Sasa mauti inaulizwa hapa, tunatafuta njia ya kutoka. Sema amen, amen. Ku wapi ewe mauti kushinda kwako? U wapi ewe mauti uchungu wako? Wow. Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu ya dhambi ni torati, sheria. Lakini anatoa jibu, sema jibu linatolewa. Lakini Mungu na ashukuriwe atupae kushinda vitu vitatu. Lakini Mungu ashukuriwe. Sema amen, amen. Piga kelele, sema amen. Nashindwa kumalizia ile andiko. Lakini Mungu ashukuriwe atupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Shangilie Yesu kwa makofi mazuri. Sasa ametupa kushinda wapi? Namba 1. Sema amen, amen. Fungua Wakorinto hiyo hiyo wa pili. Jesus. Haleluya. Mnaenda na mimi? Sema sawa. Ametupa kushinda wapi? Andiko namba 1 hili. Haleluya. Tunatafuta kuishinda kwanza dhambi. Haleluya. Nianze na dhambi? Hapana, nianze na sheria. Sema sheria. Wacha tuanze na sheria kwanza. Nenda kwenye Warumi 10. Wow. Maana sheria ndio ikaenda kuleta shida, kazalisha dhambi. Dhambi mshahara wake ukawa mauti. Wote tukafa. Hakuna hata mmoja na nguvu tena. Lakini ashukuriwe Mungu atupae kushinda. Andika kwenye ile eneo lako, nimepata kushinda. Sema nimeshinda. Mambo mangapi? Dhambi, sheria na mauti. Sasa nakusomea mstari wa 4. Nakusomea mstari wa 4. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria. Sema amina, amina. Halo. Sema Kristo ni mwisho wa sheria. Njoo pastor. Panda hapa ngazi. Simama hapo. Huyu ni Yesu msalabani. Sema amen, amen. Sheria hiyo inamfuata. Haleluya. Haleluya. Inaitwa sheria ya dhambi na mauti. Inamtafuta huyu jamaa. Kamkubali Yesu? Yes, ashamkubali. Sema amen, amen. Sheria ipo, lakini huyu jamaa haimuhusu. Imempata Kristo. Sema amen. Mauti ipo, haimpati huyu jamaa. Imempata Yesu. Piga kelele, sema Yesu amelipa hiyo. Sema kwa sauti, amelipa kwa ajili yangu. Sema tena, dhambi hiyo imempata Yesu kwa ajili yangu. Hello. Sasa huyu jamaa vyovyote adresi ya kuonekana haipo. Haiwezi ikampata.
Iliyoko dunia hii wala ijayo. Hakuna mauti, hakuna kuzimu, hakuna majeshi ya pepo wanaweza fika hapa, maana Kristo ni mwisho. Ongeza sauti ya Kristo mwisho.
Sheria.
Piga kelele, sema sheria, sema torati.
Sheria. Torati.
Torati inasemaje? Usipofanya 1, 2, 3 inaumana. Ndio sheria inavyosema. Inasema usipofanya 1, 2, 3, laana hizi zote zina uziombe. Nawaambia hivi, haziombewagi laana duniani zitoke. Ni utapeli wa dunia ulioingia kanisani kwamba laana inaombewa itoke. Haijawahi toka. Hakuna. Hata Musa hawezi kutoa, hata Joshua hawezi kuitoa. Wote walikuwa chini ya sheria iliwapiga na kuangamiza, ikawaua jangwani, hawakuweza kuingia Kanaani. Lakini Kristo akatokea.
Amen.
Laana haipiti tena hapa. Jamaa hawezi kupata. Wewe piga laana yako mlaani, utajikuta umelaani watoto wako. Piga laana yako mlaani, utalaani biashara yako. Utakachosema kibaya kuhusu huyu kinakupata wewe. Piga kelele, sema amina. Kristo mwisho. Ninaeleweka?
Amen.
Mwana akikuweka huru,
Utakuwa huru kweli kweli.
sema kwa sauti, utakuwa huru.
Kweli kweli.
Ongeza sauti, sema niko huru katika jina la Yesu.
Uko huru katika jina la Yesu.
Sema tena, laana hazitakaa zikaribie kwangu.
Laana zitakaa zikaribie kwangu.
Huo sio ushindi.
Ushindi.
Ashukuriwe atupae kushinda katika
Kristo Yesu.
Kristo.
Amen.
Jamani, kuna mchawi wapi hapa Mbeya? Nimeongea kwenye redio Baraka, naombeni mchawi wa Mbeya niloge, sijaona. Nimewaomba, naambia kuna wachawi wanapiga nondo huku wanaenda kufanya kazi. Na watafuta. Na nawaambia hivi, kama kuna mtu ambaye anafanya kazi na uchawi, kuanzia leo ramani ya kazi yake imeharibika. Leo hii nimeiondoa. Kama kuna mtu amechukua damu ya mtu anapatia pesa, leo hicho kioo nimekivunja. Hawatakuwa na hicho kioo tena. Piga kelele, hawana hicho kioo. Ongeza sauti, hawana hicho kioo tena. Nilisema Kisii, Kenya. Niliongea Kenya Kisii. Na biashara zikaporomoka pu. Walokole zikapanda chop. Alafu wale jamaa wakasikia vibaya, wakasikia anarudi mwaka kesho. Wakaenda Nigeria kuniombea wachawi wakubwa waje. Wakaja makonkodi wa uchawi Kisii, Kenya. Wakaanza kunitafuta kuanzia Arusha mpaka Kisii. Wameweka ajali chungu nzima barabarani. Wanashangaa nimezipitaje. Paka nafika naanza mkutano, wakamwambia mchungaji tutakuwa katika ulimwengu wa roho. Mchungaji akatetemeka akasema nasikia sauti inaniambia hapa, inatokea huko, inaniambia itaniua. Nikamwambia pastor, huko kwenye agano la kale huwezi sikia sauti ya jamaa. Hiyo sio sauti tena ya kusikia. Kondoo zangu wasikia sauti yangu. Piga kelele, wala sauti za wageni hawawezi kusikia. Hauwezi kusikia sauti ya nguvu za giza hata kwenye ndoto wala maono. Sema amina. Tuko kwenye kanisa la New Testament, agano jipya. Hatuko kwenye milango ya kuzimu. Yesu alisema wala milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Mimi sihangaiki kujiombea usiku, kwa jina la Yesu nafunga nguvu za giza juu ya anga langu. Nani aongei? I'm a king. Niko ndani ya kingdom, ndani ya mahali na domain, ninatawala. Sina hofu ya usiku wala mshale wala nini itakayorushwa angani, itawapata wale wao wenyewe. Piga kelele, sema itawamaliza wao wenyewe. Silaha wanayoiunda watamalizana wao. Nimesema hapa hakuna laana. Hamna nini? Ninakuona wewe ndio huyu hapa. Sema msalaba wa Kristo umenionyesha ishara mpya.
Msalaba wa Kristo umenionyesha ishara mpya.
Sheria imefika mwisho.
Sheria imefika.
Na kama sheria imefika mwisho, tafadhalini mnaoombea laana, laana zimeonekana kwenye sheria kuanzia Adamu. Utakapokula utakufa. Nchi Imelaaniwa. Miba na michongoma itatokea kwa ajili yako. Kwa jasho utakula, na mwanamke kwa uzao wako uchungu, mateso, mpaka mtoto wako anaota ndevu, mpaka anakufa. Unaomba tu Mungu, mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu. Wanaume hatuombagi watoto, tunasemaga pesa, pesa, pesa. Mwanamke anayebeba mimba ndiye anayelia na mwanaye mpaka kifo. Anakamatwa, ameiba, amepigwa kule, mama ndo analia, baba anasema shauri yake, salijitakia mwenyewe. Lakini mama ndo anaenda gerezani, anaenda kumtafuta mwanaye. Halo, ni uchungu umefungiwa kwako. Lakini huo uchungu pia katika Kristo Yesu lazima uondoke, kwa sababu wewe sasa umeingia kwenye baraka na uzao wako umeingia katika baraka kwa sababu ya Kristo aliyeingia ndani ya tumbo akazaliwa ndani ya mwanamke watoto wako nao hawana. Mimi na watoto mpaka na wajukuu, sifungui mdomo kusema Mungu naomba bariki wanangu, baba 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 watoto katika jina la Yesu. Asiongee hiyo. Nachosema tu Roho Mtakatifu asante. Umenifundisha Yesu alichukua, na sasa wanangu wamebarikiwa, wanangu wameinuliwa, masomoni wameinuliwa, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye mipango ya maisha wako blessed. Hallelujah. Roho Mtakatifu asante. Na wewe ukiingia kwenye hilo eneo tu ukasema they are blessed, umewabariki wazaliwa wangu. Nakwambia hivi, for surely hii milima iliyo mbele ya watoto wako itakuwa flat, itayeyushwa. Namweka mchungaji muda mrefu hapa, lakini mchungaji kakae tu, wameshanielewa somo. Muda umeenda eh? Sema sheria imeisha. Sheria ipi? Warumi 8 inasema mstari wa kwanza. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kama una nguvu ya kusema amen, sema amen. Sema nimeachwa huru mbali, mbali, mbali na sheria ya dhambi na mauti. Hai. Unbelievable. Ashukuriwe Mungu. Anasema Mtume Paulo kwa Korinto, lakini Mungu ashukuriwe atupae kushinda. Kushindana. No, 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 si shindani. Si shindani. Ni mshindi kabla sijaanza mashindano. Piga kelele, sema nimeshinda kabla ya vita. Yes. Kanisa liko la kweli hapa. Wanaonisikia sema ni mimi ni mshindi kabla sijaanza mashindano. Kipenga kimelia. Unajua umeshindaje? Ngoja nionyeshe. Mpira umepigwa dakika zote 90. Haleluya. Haleluya. Lakini golikipa kapigwa, kacheza rafu wa upande wa adui. Red card, na kwenye goli haruhusiwi mtu kukaa. Alafu unaambiwa sasa Mkristo njoo, ingiza goli sasa. Mpira wenyewe sogeza taratibu, sogeza tu, sogeza peke yako. Huna mtu wa kuzuia huo mpira usiingie kwenye goli. Kama ni biashara, kashika biashara, hakuna wa kuzuia usifanikiwe. Kama ni watoto wako kazae, hakuna wa kufunga tumbo. Sogeza tu, sogeza. Tumekuwa Wakristo wa kulalamika wakati goli limewekwa wazi, kipa hayupo. Unaanza kukemea, sijui nitampigaje shetani. Huwezi kukuzuia golini, amepigwa red card. Damu ya Yesu imeshamwaga damu pale golini. Hawawezi kuzuia tena baraka yako. Wewe ni kuingiza goli tu. Mwaka huu lazima ujenge, mwaka kesho lazima ujenge, mwaka kesho kutwa jenga tena. Fungua biashara Dar es Salaam, fungua Dar es Salaam, fungua Mbeya, fungua Tunduma, jenga gorofa nzuri hapa. Muda umeenda, lakini sijui nifanyaje. Tuendelee kesho. Saa 12 na kuna watu wanaenda mbali. Najua unapenda kusikia haya, lakini the game is done. Ngoma imeisha. Mambo matatu tu shetani alituweza. Mwambie mwenzako sasa hana tena. Mwambie, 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 mwambie hakuna tunda lingine la kula. Sema tena hakuna tunda lingine.
Hakuna tunda. Sema tena, siko kwenye bustani ya Eden. Niko ndani ya ufalme pamoja na Kristo. Wanaonielewa niambie ndio. I wish kile kilichoko ndani yangu kimwagike kwa wingi kwako. Kumaanisha hivi, Roho Mtakatifu akuingize sasa kwenye hilo eneo ambalo Suleiman alimwambia Mungu, I'm not fighting about money. Sitamani vita vya pesa, nataka hekima tu. Nikishashika pesa, hekima hujenga nyumba yake kwa fedha na kwa dhahabu. Hekima ukiwa nayo, fedha inakuwepo, pesa inakuja. Ufahamu ukiwepo, mali zinaingia zenyewe, biashara zinakuja zenyewe. Unaitwa tu kwa simu, unaambiwa tafadhali nisaidie. Hiyo tu. Hiyo tu. I wish ningemalizia huu muda, lakini muda umeenda. Simama pale ulipo. Mambo yanaenda. Kesho tuna muda mpaka Jumapili. Jumapili tunamalizia mkutano. Kwa hiyo usifikiri ni Jumamosi mwisho. Tangazo liliwekwa vibaya. Mchapishaji akaandika tarehe 30. Lakini mkutano ni mpaka Jumapili. Final ni Jumapili 31. Sema amen, amen. Na nataka kukuhakikishia hii generation inayoongea nayo leo hii sio generation ile ya jana. Hii ni ingine hii. Kile kilichoko ndani yako tangu kabla shetani amekitumia akakunyang'anya we furaha, akawafurahisha maagent wake. Time is over. Hana kitu tena cha kufanya. Hana tena kitu ndani yako cha kuchukua. Sema amen, amen. Sema hana kitu tena. Wangapi wanakubaliana na mimi? Hallelujah. Oh my goodness. Sijui nawaangaliaje mpaka nawatamani. You don't know this. Ninawatamani. Yaani natamani ningeeleza kupasuka hivi. Kama Musa alivyoenda kwenye hizo mbingu mpaka akajua hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Sio Mungu alimwambia. Mpaka na wewe usikie kama sauti kama radi na kama maji mengi. Nami niliposikia nikaanguka chini, nikahisi kama nimekufa. Naye akaja nyuma yangu akanigusa akaniambia usiogope. Hiyo hivyo. Yaani iwe kuna connection ambayo hatutasikia tena kwenye habari za zamani, tuweze kusikia kwako ndani yako. Hiyo ndio naomba Mungu. Ninaomba Mungu hiyo. Ndugu zangu, mimi nimepitia eneo la kupigwa risasi kichwani na sikufa. Arusha. Wameingia nyumbani kwangu na bunduki za kutosha. Wakavunja milango na risasi, hawakuvunja kwa nyundo. Wakaingia mpaka na waona hawa hapa. Nilichosema tu, in the mighty name of Jesus. Watu wawili wakaingia bedroom. Mke na watoto wako hapa wamejikunjana kitandani. Mmoja akatoa amri, mshuti. Jamaa akachukua pistol akaniwekea kichwani. Sikutaka kushindana wala kujitetea. Nikajua tu kwamba kufa sio rahisi. Siishi kwa sababu mwanadamu anataka niishi, na sifi kwa sababu mwanadamu anataka nife. Nimeubeba utukufu mkubwa wa Mungu ndani yangu. Na Mungu alikuwa anataka unifundisha ninachokifundisha ndicho ni kweli. Jamaa akafetua risasi yake. Nikatupa upande wa pili wa kitanda. Kitanda changu ni kikubwa kama jukwaa, maana mimi ni mkubwa. Damu zimenitoka kila mahali mwilini. Najigusa mwenyewe, ninajihisi damu. Macho yote nimeona damu. Nikajiuliza, mbona nimepigwa risasi lakini sijafa? Mke wangu na watoto wako kitandani. Nilikuwa na watoto wawili kipindi hicho. Wakajua daddy is dead. Jamaa akaja paka kwenye kitanda changu akamwambia, mwangalie kama amekufa. Sijafunga macho, ninaangalia hivi, nimelala kwa mgongo. Namuona huyu mtu hapa. Hawajafunika hata uso. Akamwambia yule bwana, huyu naona kama amekufa, damu zimetoka kila mahali kichwani. Sema okay, twende zetu. Wakaondoka. Ile wameondoka bedroom tu. Nikanyanyua kichwa nikamwambia, hani, niko super. Nikamwambia mke wangu niko vizuri. Sauti kaniambia rudi tena lala. Nikajilaza tena. Nilipojilala jamaa kama wamerudi, wakaniangalia tena. Mmoja na bunduki kubwa, mmoja na pistol. Aliyenipiga ni wa pistol.
Nikajilaza tena. Akaniangalia, wakanyamaza. Akaangalia watoto wakaondoka. Walituma tu kuja kuniua. Walipoondoka nikanyanyuka. Mke wangu ananiambia umeumia wapi? Nikamwambia sijui, sina maumivu yoyote. Nikishika hivi ni damu. Ukutani damu, kitanda chote damu, kila mahali. Sijui kilichotokea. Polisi wakaja, marafiki, watu wengi wakaja. Nikakimbizwa hospitali, nyolewa nywele. Nilikuwa sijawahi kwenda hospitali, maana nilikuwa sipendaki kitu inaitwa hospitali. Nikavuliwa nguo na manesi, wakaniogesha, wakanisafisha, tafuta alama hamna. Polisi wanauliza wako pale. Sasa wewe umeumia wapi? Niambia mimi nimepigwa risasi hapa. Rudi nyumbani, tafuta mtu mwingine, hamna. Au wewe ndio uliumiza? Akamwambia sina mtu niliyomuumiza. Wakaoji pale na watoto wakasema basi nenda kesho asubuhi uje kituoni. Baadaye sauti kaniambia sio damu yako, ni damu yangu. Na mimi nasema ndivyo mlivyo hapa. Ndivyo mlivyo hapa. Hakuna anayeweza panga mauti yako dunia hii, kwa sababu sheria ya mauti imeshashindwa, imeshanyang'anywa haki ya kukutaksa. Hawana ajali barabarani ya kukuwekea, hawana mahali popote dhabihu kwenye milima, hawana mahali popote watakapokushika kwenye tunguri zao, hawana madaftari ya uchawi watakayofungua wakakuandika wakakupata, maana umeshafichwa.
Yes. Calvary, Calvary. Yeah.
Sema yeye.
Asante Yesu.
Njoo hapa chini, njoo hapa chini, niombe na wewe. Njoo hapa.
Lema, bulena neema,
Nawaambia
sama
nitawapa namba ya simu, munitafutie adui yuko wapi
alonili ewa
chini ya jua anayekutafuta, kama utamuona tena.
ndipo ali Mungu kwaka
Kama kuna mtu anakutafuta, kama kuna mtu, nakwambia hivi, kwa macho yako ya mwili na damu hutamuona tena, kwa sababu Mungu anaenda kukufunika saa hii.
Rema,
Sema amen. Connection haitakuwepo.
Rema, sama
Wanaokuja usiku au mchana forever hawatakuona.
nilipewa
Hii ni agano jipya.
ndipo alipo nifungua
Eleweni hiyo. Hii ni agano jipya. Basi shika hiyo tu. Hili ni agano jipya.
kwa
Agano jipya hujipiganii. Mnanisikia? Mnanisikia hii? Agano jipya hujipiganii.
Rema,
Amekuja yeye mwenyewe kukupigania.
bulana
Wewe unyamaze.
neema,
Agano la kale upanga kwa panga, jino kwa jino.
sama
Agano jipya sio jino kwa jino.
nilipewa ndipo alipo nifungua
Agano jipya hawana address. Sema hawana address. Sema tena.
kwake.
Nyanyua mkono mmoja visema, Bwana Yesu, najua nimeingia kwenye agano lako kuanzia saa hii, na Roho wako Mtakatifu amenitia muhuri moyoni,
Yes, Lord.
hata siku ya mwisho sintaguswa na mtu wala kiumbe chochote katika eneo lolote, kwa njia yoyote, mahali popote. Hakuna kiumbe chochote cha rohoni wala cha mwilini, chochote kilichopo wala kitakachokuwepo hakitakuwa na uwezo wa aina yoyote. Kuanzia sasa nimeijua haki nilionayo. Kuanzia sasa dunia hii haitanipiga, ardhi hii haina miiba wala michongoma wala laana. Mimi na nyumba yangu, mimi na uzao wangu. Asante Yesu. Weka mikono juu hivyo hivyo niombe. Roho wa Mungu, sikuja hapa kwa kutaka, ni wewe ulinipa nafasi hii. Nyumba ya yule mama, ndio maana umemleta huyu mama hapa ili asilie tena, asilie tena. Na yule aliyechukua haki ya huyu mama leo hii anajua ya kwamba hana tena nguvu. Amwachie huyu mama sasa, amwachie sasa, amwachie sasa, amwachie sahihi, achie watoto wake, aachilie kazi yake, amwachilie yule baba milango yake ya fedha sahihi. Huyu si mali yake tena. Ule mtu wa ujuzi wa mema na mabaya Hauoti ndani ya huyu mtu tena, haujapandwa ndani yake tena, hauwezi zaa mauti tena, hauwezi kuzaa magonjwa tena, hauwezi kuzaa laana tena, hauwezi kuzaa uchawi tena, hauwezi kuendelea kuwatesa tena, hauwezi kumtesa huyu dada tena, hauwezi kumwonea tena. Sahihi, sahihi, kwa jina la Yesu. Sahihi, nimetangaza kufunguliwa. Sahihi, toka, usirudi tena.
Kwaka
Uzao wa tumbo lake, wazaliwa wake kuanzia wa kwanza hawatateswa tena. Kuanzia sahihi, mikono yake haitashikiliwa tena kuzimuni.
rema le
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, alama za misumari ya damu ya Yesu iko kwenye mikono ya mtu huyu kuwa agano la milele kwenye kazi ya mikono yake, kwenye kazi ya mikono yake, kwenye kila lolote analolifanya.
sa Kwaka
Kwa jina la Yesu, ninayo mafuta ya kutangaza. Ndiyo maana nimewekwa na Kristo hapa, nitangaze kuanzia sasa, hakuna milango ya kuzimu juu ya mtu huyu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu sema asante Yesu. Sema tena, sema tena. Amen. Pigia Yesu makofi.
heo
Sitamani kuchukua muda, sitamani kuchukua muda, lakini natamani ukienda kesho muite na mwingine. Sema amina, amina. Ninakuomba uende na bahasha hii.